Naam, ndugu yangu Movich Mzwa Fact naye alikuwa ni miongoni mwa waja ambao wamejazia uwanja huu wa Benjamin Mkapa katika kumshuhudia mnyama mkali Simba Sports namna gani ambavyo anatetea ushindi katika dimba lake la nyumbani. Movich, ulichokitarajia umekiona? Tuongee kweli.
Yes. Mimi ni mtu wa, unajua kuna utani wa jadi. Yes, mimi mashabiki wote wa Yanga hawezi kuombea Simba akafanya vizuri. Lakini in fact ukija kuangalia Simba wanapocheza mashindano ya kimataifa kama hawajagombana, yani kama migogoro yao kaiweka vizuri, hawa jamaa fitina yao nje ya uwanja wako vizuri kweli kweli. Yani katika huu uwanja tayari wana step moja. Yes. Yani wanajua, unajua michezo ya klabu bingwa ni fitna. Sisi tulikuwa na kikosi kizuri, ila fitna tuziwezi, tunaamini tu twende hivi. Ndio maana unaona msimu uliopita mwaka jana Mayele alifunga goli ambalo tungekuwa tunajua fitna, ila lazima inasingesimamisha kibendera kama ni offside. Ile inawekwa kati pale bwana tayari Yanga, yes, mzigo uende kati, goli mbili tuondoke.
Mzigo uende kati.
Lakini ndio hivyo, so far tunashukuru Mungu angalau sasa hivi rais wetu ameingia kule jikoni. Kwa hiyo akiangalia zile fitna zake naye yupo kama mwenyekiti wa vilabu vya hapa Afrika kwenye vile chama chao, lakini naye angalau atakuwa anatupa sasa vile vitu, jamani mimi pia unajua na timu yangu, kwa hiyo mambo ya fitna fitna, refa tuchezeshe mpira vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaonewa kwa sababu tulikuwa hatuna mtu wa kutusemea kule. Hawa Simba walichobahatika yule Babla alikuwa hapo jikoni. Kwa hiyo sasa naye ndo mpika fitna, yani mpika majungu namba moja. Kwa hiyo walikuwa na advantage kubwa sana. So far tumekuja kushuhudia mchezo mzuri, tumeuona. Pongezi yes kwa namna ambavyo mwalimu Benchika kwa muda mfupi ameibadilisha klabu ya Simba. Lazima uinue mikono juu washukuru, kwa sababu ni mwalimu mkubwa, lakini ni mwalimu ambaye anatoka kaskazini mwa Afrika kule Algeria, na anajua falsafa ya kucheza na Waarabu. Anatoa surprise tofauti tofauti. Surprise ya kwanza, mechi ya kwanza walivyocheza nao kule Morocco, ni kama Simba alikuwa nyumbani, cheza mpira wa kasi sana. Bahati mbaya alishindwa kushikilia bomba, dakika za mwisho akapoteza, lakini amekuja hapa mwalimu Benchika akabadilisha kibao sasa, akasema jamani, sasa sisi tuwe kama tuko ugenini, alafu hao Wydad tuache kama wako nyumbani.
Ndio leo walivyoanza kumbe.
Yes, kipindi cha kwanza dakika kwanza mpaka dakika 30 Wydad walikuwepo bora kweli kweli. Namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi yao nyuma wakianzisha mashambulizi yao, golikipa wao build up yao unaiona kabisa, anaenda mbele, anafika eneo la katikati pale, penetration anaziweka vizuri. Kwenye umaliziaji ndio kulikuwa kuna shida kwa sababu namna ambavyo wanatengeneza zile nafasi walikuwa wanakutana na Ayub, golikipa ambaye anazidi kuonyesha ubora kwamba ukikaa unasema huyu ni international goalkeeper.
Ayubu Raklere.
Kwa hiyo tunapenda kuona mtani namna ambavyo viwango vyao vinazidi kukua ili watu challenge vizuri, kwa sababu sisi Yanga ili tuwe bora lazima tuangalie na mpinzani wetu awe bora tu challenge.
Kwani alikuwa ana viwango vya kuwa challenge before?
Hapa katikati si walivurugana mpaka unakula goli 5. Sasa unakula goli 5, ndio mpira.
Anasema mpira tu ule.
Sasa mpira umezidiwa kwa sababu hauna kiwango cha kushindana na yule ambaye mnakimbizana. Kwa hiyo naamini sasa hivi kwa namna ambavyo mwalimu Benchika anazidi kuibadilisha klabu ya Simba, mpira utazidi kunoga huko mbele, kwa sababu unaona sasa hivi ligi yetu inazidi kupanda thamani, tunapewa VAR. Hayo ni faida kwa taifa zima. Kwa hiyo kama na sisi Yanga tunaendelea kupambana, tumwangalie mtani wetu anaendelea kupambana huko mbeleni, tunaamini kuna mazuri mengi yanakuja, hususan katika usajili, kwa sababu wachezaji sasa hivi wanaangalia kwamba bwana, kama Waarabu wakifika Tanzania uwanja wa Mkapa unakuwa ni shida, so Simba so Azam. Naamini twende kule, kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini hawa Wydad, Al Ahly, si Raja ndio vilabu bora ambavyo vinatusumbua, yani anakupiga hapa anakupiga na kwake. Lakini sasa hivi wanapeana barua, jamani, si tu Simba, kuna mtu naye anaitwa Yanga, tukienda kule tuwe na tahadhari.
Wote mnawaweza.
Yes.
Sawa, wanasema kabla ya mchezo aliyasema kwamba yoyote atakayetokea hapa msiseme kwamba wa Simba si wanabahatisha si na nini, wanasema gari lao lile sasa hivi limewaka. Yoyote atakayekuja mbele ni kichapo tu. Sio kwa namna hii kocha ambavyo anajaribu kubadilisha kikosi, sio kwa namna hii ambavyo Simba inasema imeamka. Ni kweli unaiangalia imeamka na unawaona wapi zaidi haswa katika michuano hii ya mabingwa Afrika?
Simba sio kama huwezi kuamka kwa siku mbili. Simba sio kama walikuwa wabovu, sio kama wana wachezaji ambao hawana kiwango. Kulikuwa tu kuna shida yao. Ukisikiliza stori za vijiweni, mara sio hawalipwi posho, sio wanadai. Wewe niambie Benchika akabadilisha kitu gani? Yaani tu wa kweli, yani kwamba kaja akasajili wachezaji kutoka labda mbinguni kwa muda huu, maana kaja dirisha la usajili hajafunguliwa.
Funguliwa.
Ni wale wale, kwani Onana si yule yule? Lakini kambadilisha, kamwamini.
Wanasema mabadilisho ya ladha.
Yes, kambadilisha, kamwamini kwamba bwana wewe unaweza ukafanya 1 2 3. Ndio maana nikasemaje, Simba hawakuwa na wachezaji wabaya, Walikuwa tu wana shida zao binafsi. Kwa hiyo kaja mwalimu, upepo umebadilika. Hususan labda mfumo wa Robertinho ulikuwa ni mgumu sana katika wachezaji wa Simba kuumudu ule mfumo. Maana yeye anakwambia mpira wangu objective. Maana objective ina maana mpira kazi. Yaani mpira kazi kazi, yani sasa sisi tunaenda kwa mipango. Lakini kaja Benchika, namna ambavyo anaibadilisha Simba, kwanza kawaamini, kawakuta wachezaji ambao wana viwango. Mtu kama Ayubu alikuwa ni golikipa mzuri sana, lakini mfumo wa mwalimu Robertinho ulikuwa umbebi. Ndio maana watu wakawa wanalalamika Benchika nani Ayubu golikipa gani aondoke, si magoli yanaofungwa kutokana na mfumo. Lakini mfumo wa sasa hivi Ayubu hamna mshabiki wa Simba ambaye anamlaumu Ayubu. Mwangalie Onana namna ambavyo anakuwa yuko free, angalia goli la pili alilolifunga, unasema dai bwana ni moja.
Anasema CR7 ni mtupu eti.
Yes, ndivyo ambavyo mashabiki sasa hivi. Lakini na sisi mashabiki tupunguze ule ujiwaji. Mimi na rejea Tanzania tuna inaitwa ushangiliaji. Yaani leo mtu anakuzomea na kupiga mawe Mbagala, kesho huyo huyo anakushangilia.
Na ukaribisha Mbagala.
Yes, yani mashabiki wako yasikiliza Onana walikuwa wanasema huyu Onana kwanza kwao sio mbali ni Rwanda. Hapo anaweza akadandia hata magari ya mafuta aondoke, atuachie timu yetu. Lakini yes, lakini leo hii kila mtu anakuambia Onana ni mchezaji mzuri.
Waliyasema hivyo.
Kwa hiyo mimi naamini kila mchezaji anapokuja kwenye timu kuna kipindi kigumu ambacho anapitia. Tuwape muda wacheze, tuwape muda walimu wafanye wanachokifanya. Ukiona namna gani vipi, sisi mashabiki ni kushangilia. Kwa hiyo mimi naamini namna ambavyo mwalimu Benchika anazidi kuipambania klabu ya Simba, waendelee kumsupport namna ambavyo wanavyocheza. Ukiangalia sabu ambazo leo katoka kushinda goli mbili, kafanya sabu ambazo kila mtu alikuwa anajiuliza, lakini kwa manufaa ya klabu ya Simba kaingiza mabeki ambao Simba walikuwa wanacheza na mabeki saba. Yaani upande mmoja kuna mabeki wawili, huku Duchu Kapombe, huku Shabalala pamoja na mwenzake Mwenda. Katikati kawaingiza wakina Kennedy, ka block mipira kwamba tayari tuna advantage ya goli mbili. Kwa nini tuende mbele? Tuache wenyewe wamiliki mpira, lakini kikubwa alichokiboresha zaidi, hivi vilabu vya Waarabu wanapenda sana kutumia set pieces. Ndio ulikuwa yani ugonjwa wetu mkubwa sana. Yaani ukiangalia magoli ambayo Simba alikuwa anafungwa ni mipira mirefu, mipira ya kutengwa ile, labda kona au faulo. Lakini leo mwalimu Benchika kwa sababu katoka kule Algeria, anajua soka lao jamani. Inonga luka sana mipira ya kichwa, na kweli jambo ambalo kajaribu kuweka safu yao ya ulinzi imecheza vizuri sana.
Sawa, dimba hili hili ambalo leo mtani anatoka na furaha, kesho dimba hili hili ambalo wewe unamkaribisha mgeni wako Mghana kutokea kule nchini Ghana, Medeama. Namna gani ambavyo unaingia na sura gani? Ukiangalia jana hapa ndugu yangu atoka na furaha vipi mimi bwana?
Yani kwanza tuseme tu ukweli, tukilinganisha Yanga na Medeama ni mbingu na ardhi, yani kwa uwekezaji, kwa wachezaji wazuri. Yani Medeama ni kama tunazungumzia kama Azam kwa sababu hawajafika level za Yanga, lakini kwenye football kuna kitu kinaitwa respect. Lazima umpe heshima mpinzani wako kwa sababu mnacheza wote 11 11. Yes, kwa hiyo lakini tukizungumzia kwenye ubora wa sasa hivi, namna ambavyo wachezaji wetu walivyo, mimi naamini game ya kesho kweli ni ngumu, lakini Yanga iwe isiwe lazima ashinde na zaidi ya magoli matatu kwenda mbele, kwa sababu magroup tatu kwenda mbele lazima ushinde magoli mengi, kwa sababu tukipiga hesabu kuna muda utafika mnakuwa mna 8-8.
Tatu.
Sasa mtu anaangaliwa nani mwenye idadi nyingi ya magoli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi group letu ndio maana nakwambiaje, kesho ukimpata kibonde wako mtandike za kutosha, mwisho wa siku ili yale magoli yaje yakusaidie.
Na nyinyi mna idadi ndogo jamani.
Kwa hiyo mchezo wa kesho, kwanza tunamshukuru bilionea wetu Gharib Saidi Mansuri GSM amenunua tiketi takriban 45,000 kwa ajili ya mashabiki. Mchawi ni jezi, tunasema ukija jezi yako ya Yanga unaingia free.
Wanasema bwana nyinyi mnapenda vibonde sijui na nini, wanayazungumza huko.
Sasa umeona unasikia huko vibe lao. Ukishinda ukiwa na furaha unaweza ukazungumza vitu vingi sana. Lakini klabu ya Yanga sisi tumeingia katika kundi letu, ndo kundi dume. Ukiacha ili kundi la kina Mamelodi ni wao wenyewe tu sasa hivi imetokea wanakuwa na nene, lakini sisi kundi letu ndo kundi ambalo lina mabingwa.
Kundi hilo.
Yes, na mabingwa watupu. Yaani kama ni shule ni shule zenye vipaji. Ukimwangalia Al Ahly bingwa wa Misri, Belouizdad bingwa wa Algeria, Medeama bingwa wa Ghana, lakini na Yanga bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo wamekutana wanaume watupu. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaenda kucheza kwenye group letu, tunaenda kucheza kibingwa zaidi. Kwa hiyo wanaozungumza waacha zungumze. Medeama sawa, tunaweza tukasema ni kibonde, lakini ni bingwa wa kwao Ghana. Kwa sababu kama kibonde anakuwaje bingwa wa Ghana? Kwa hiyo lakini kuzungumza quality ya Yanga na Medeama ni vitu viwili tofauti. Kesho wananchi, mashabiki wa Yanga, tujitokeze kwa wingi. Kesho Medeama atapigwa kama ngoma, si chini ya goli tatu. Tunza maneno yangu. Yaani kesho si chini ya magoli tatu.
Nipo pale nasubiri game ianze.
Kesho si tunakutana hapa hapa mapema sana.
Hapa hapa.
Naam.
Sawa, shukrani.